Maandamano yaliyohusisha shule mbalimbali za sekondari ndani ya Manispaa ya Mtwara Mikindani pamoja na vyuo vya kati katika viunga vya Chuo cha Ualimu TTC Kawaida Mkoani Mtwara katika kuelekea Siku ya Vijana Duniani ambayo huadhimishwa Agosti 12 kila mwaka. Katika kuadhimisha siku hiyo adhimu kwa vijana, shirika lisilo la kiserikali la Sports Development Aid kwa kushirikiana na Global Peace Foundation Tanzania wameandaa tamasha lililohusisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete, kuvuta kamba na mengineyo, huku zawadi mbalimbali zikitolewa kwa washiriki wa tamasha hilo. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mtwara ambaye pia ni mgeni rasmi katika shughuli hiyo, Bi Mwanahamisi Munkunda, ametumia maadhimisho hayo kuwakumbusha vijana wa kiume kuendelea kupinga vitendo vya mapenzi ya jinsia moja kwa kuhakikisha wanajilinda, kwani vijana ndio taifa la kesho.
Niwapongeze sana. Haya matukio ni muhimu, yanajenga umoja, yanajenga pia kujiamini, yanajenga kujiamini, kwa sababu unavyotoka unakutana na watu mbalimbali, unakutana na changamoto mbalimbali, unatengeneza kujiamini. Lakini kubwa ambalo mmenifurahisha nyinyi wa Sport Development Aid, ile la kusaidia vijana waliotoka kwenye mazingira magumu. Niwaombe sana watoto hao unaona mbele yenu hawa wametoka kwenye familia za Watanzania mbalimbali. Kwa hizo clubs mlizonazo hasa za stadi za jamii za maisha mbalimbali ambazo mnazifanya, nendeni mkasaidie hawa watoto. Na niwaombe sana, najua mko boys wengi na watoto wa hapo Mtwara Tech, naombeni sana msifumbie macho tabia mbaya, msifumbie macho. Ukimwona mwenzako humuelewi, mripoti tuweze kumsaidia. Mmesikia jamani? Tabia mbaya si mnazijua? Si mnazijua? Ukiona mwenzako anakufuatafuata kila saa yuko kwenye kwapa lako, mtu akiwa muulize wewe vipi? Wewe vipi, si ndio? Mbona nifuatafuata huko kila saa hapa? Si ndio? Lakini usimnyanyapae, umtoe taarifa tuweze kumsaidia.
Mimi naitwa Ludi Galimo, nafanya kazi kwenye shirika linaitwa Sports Development Aid. Shirika hili linajihusisha katika kusaidia masuala mazima yanayohusu elimu. Tuna mradi ambao unaitwa EXO katika shule zetu za sekondari 50 zilizoko katika mkoa wa Mtwara. Shirika hili linafanya kazi na vijana, na ndio maana kwamba leo tuko hapa katika kusherehekea siku ya vijana tukishirikiana na shirika lenzetu ambalo linaitwa Global Peace. Tuna klabu mbalimbali katika shule hizo 50 ambazo tunafundisha stadi za maisha kwa vijana hawa. Na mada moja ambayo ni muhimu sana ukizingatia kauli mbiu ya tamasha hili kwa mwaka huu linalohusu dijitali, sisi tuna mada ambayo inahusiana na matumizi ya mitandao, kwa sababu wao vijana kama wakupata namna au kufundishwa namna ya kutumia vizuri mitandao, basi wanaweza kutumia vibaya mitandao hiyo. Kwa hiyo sisi shirika la Sports Development Aid tunafanya kazi pamoja na watu walemavu kwa kuwasaidia hasa katika klabu zetu hizi na vile vile katika kuwasaidia kimasomo, kwa sababu tumewapeleka VETA kusoma ili waweze kupata elimu.
Kwa jina naitwa Abdalla Athmani Chiwaula, ni katibu wa shirikisho wa vyama walemavu mkoani Mtwara. Mazungumzo yangu ni kuhusu siku hii ya leo ya vijana. Ujumbe wangu kwa siku hii ya leo, kwanza nipongeze shughuli zilizofanyika leo hapa Mtwara juu ya vijana wetu, lakini nataka kuikumbusha jamii kwenye mfumo huu wa ushirikishaji Kuomba kundi langu la watu wenye ulemavu wasisahaulike kama ninavyopeleka hivi sasa mashuleni. Elimu imebadilika, tupo kwenye teknolojia ya kisasa. Kundi langu hili mamlaka isiwasahau, ingawa ni changamoto namna uendeshaji maisha, lakini naiomba mamlaka, hasa hasa serikali, kundi hili la watu wenye ulemavu wasisahaulike. Sports Development Aid ni michango mkubwa hapa mkoani Mtwara. Kwa sababu hata mimi naweza nikaita kwamba hao ni walezi wangu, kwa sababu kwa kuona mimi ninachokifanya katika makundi ya watu wenye ulemavu, shirika hili linatulea vizuri. Tunaomba mashirika yale mengine yaliyopo mkoani Mtwara yaige kutoka kwenye Sport Development Aid kama wanavyotufanyia sasa.
Kwa majina naitwa Joseph John Michael kutoka shule ya sekondari Mtwara Ufundi. Mimi siku ya leo nimechukulia ni siku special kwangu. Kwanza cha kwanza kama mwanafunzi nimetoka nje, kwa hiyo nimefurahi sana. Kikubwa tuzingatie yale tuliopewa, tulioambiwa, na vijana kama vijana ni taifa la leo. Kwa hiyo tutumie vizuri mitandao yetu kwa ajili ya kujinufaisha na mambo mengine.
Una nini cha kuiambia serikali kuhusiana na masuala ya teknolojia ambayo inaendana na nyinyi watu wenye ulemavu?
Yeah. Serikali itafute mbinu ambayo itasaidia kabisa sisi walemavu na sisi kupata nafasi ya kuweza kujua ili mambo ya teknolojia na sisi kuweza kupanuka zaidi. Kwa mfano, tulivyo sisi watu walemavu wa macho, tunaweza tukatengenezewa vifaa ambavyo hata katika masomo vinaweza vikatusaidia sisi kufaulu na kupata vile wanavyofundisha walimu kwa haraka, kupata kuelewa, kwa sababu vile wenzetu wanavyofundisha, hasa nikizungumzia kwenye masomo yale ambayo yanahusiana na michoro na features mbalimbali. Kwa hiyo serikali ifanye mbinu ambayo itatusaidia sisi walemavu kuweza kujiona na sisi ni watu wa kawaida. Yeah, SDA kazi nzuri na waendelee, wafikie mpaka baadaye tuweze kuipongeza zaidi, kwa sababu hii SDA imefanya kazi nzuri mpaka kufikia siku ya leo. Kifupi tu ni washukuru, waendelee kufanya hizi kazi na Mungu awatangulie wafanye zaidi zaidi ya hapa. Matamasha yajayo ikiwezekana waangalie hata kwenye vipaji vya wimbo, kwa sababu watu tunajua kuimba, na waangalie wanatuinuaje sisi wenye vipaji vya kuimba. Binafsi nina kipaji cha kuimba na napenda sana kuimba. Kwa hiyo kama kuna alternative ambayo inaweza kukusaidia kuweza kukuza vipaji vyetu sisi walemavu mashule yote Tanzania.
Kwa majina naitwa Salum Muhammad Kabaru, natokea shule ya Mtwara Tech. Kwa sherehe leo naona vizuri sana. Tumeenjoy katika michezo ya kuvuta kamba kama mpira wa miguu. Tumeenjoy sana kuangalia mpira wa miguu. Natamani kungekuwa kuna michezo inatuhusu pia, tungejisikia vizuri sana.
Naitwa Zaibuna Ismail, nasoma katika shule ya sekondari Sino, ni kidato cha 3A.
Umeionaje siku ya leo hapa?
Siku ya leo tumeiona vizuri kwa sababu tumefurahi na tumependa kwa sababu tumejumuika na wanafunzi wenzetu kutoka shule mbalimbali. Tumekutana na Mtwara Tech, Shangani wenyewe na vyuo mbalimbali. Tumepata kujua vitu mbalimbali, kama tumeshiriki michezo, tumehamasika kwamba michezo ina faida, na tumepewa pia zawadi za mipira ili tuendeleze michezo yetu. Na kitu cha kuambia Global Peace Foundation na Sport Development Aid, vitu kama hivi wao wanafanya hata kama kwa mwaka au kila mwezi, wao kama wanaweza, wao wanaandaa na wazidi kuambia shule nyingine zaidi, kwa sababu leo tumekuja kwa uchache na shule tumekuja shule baadhi nyingi hazijafika. Kwa hiyo waendelee kuongeza, na wanafunzi tupo tayari, tutapambana, tunasoma. Kwa hiyo wazidi kutoa hamasa kama Sport Development Aid wanavyosaidia watu. Kwa hiyo waendelee kuwa na moyo huo huo na Mwenyezi Mungu awazidishie. Lakini kikubwa leo tumefurahi sana kwa sababu tunaendeleza amani yetu ya Tanzania.